Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba watu kadhaa wameuawa kwa kupigwa risasi maeneo ya Marsabit. Watu 8 wameuawa kwa kupigwa risasi kabla ya miili yao kuteketezwa kwa moto katika eneo la Forest mpakani mwa Kenya pamoja na Ethiopia katika jimbo la Marsabit. Wakazi wanaoishi katika mpaka wa Kenya pamoja na Ethiopia katika jimbo la Marsabit wameitaka Wizara ya Usalama wa Mambo ya Ndani kuwapa maafisa wa polisi wa akiba bunduki zaidi ili kuwasaidia polisi kulinda mpaka huo. Wito huo umetolewa kufuatia kisa ambapo lori lililokuwa limebeba watu 10 kutoka katika mji wa Marsabit kuelekea Dukana kushambuliwa na watu waliokuwa na silaha kabla ya kuteketezwa kwa moto ndani ya lori hilo. Katika tukio hilo watu wawili walinusurika kifo na mmoja kati yao anaendelea kupokea matibabu. Kwa upande mwingine, baadhi ya viongozi wa Marsabit wanadai kwamba washambuliaji hao wanatokea Ethiopia, kwa mujibu wa mwakilishi wa wadi wa Marsabit huko na seneta katika jimbo la Marsabit Mohamed Krite. Tukio hilo linapaswa kuchunguzwa kwa kina. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna katika eneo hilo amesema kwamba maafisa wa upelelezi wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo kando na kuimarisha usalama kwenye barabara hiyo ya mpakani. Tumeweka maafisa wa jeshi wakishirikiana na askari wetu na tunahakikisha usalama unapatikana, alisema kiongozi huyo. Katika kipindi cha wiki 2 sasa, watu wenye silaha wanaodaiwa kutoka Ethiopia wameshambulia Kenya zaidi ya mara tatu, huku wakimuua afisa mmoja wa polisi na kuwateka nyara watu wawili. Na kule nchini Uganda tunaambiwa kwamba takribani watu 39 sasa wamefariki kutokana na maporomoko ya taka. Wanasema idadi ya watu waliofariki inaongezeka hadi kufikia watu 39. Idadi ya waliofariki kutokana na maporomoko kwa jalala katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, imeongezeka hadi kufikia watu 26 na wengine 39 kutoweka, polisi wametangaza siku ya jana. Watu 39 waliorodheshwa kama walitoweka, amesema msemaji wa polisi katika jiji la Kampala, akiongeza kuwa idadi ya waliofariki imeongezeka kufikia mpaka watu 26 ikilinganishwa na 25 katika ripoti ya awali. Jala taka la Kiteezi katika eneo la heka 14 lililoko katika wilaya ya kaskazini mwa mji mkuu liliporomoka siku ya Jumamosi kufuatia mvua kubwa. Watu pamoja na nyumba na mifugo walifukiwa chini ya mlima wa takataka. Miongoni mwa watu 39 waliotoweka kuna wakazi takriban 35 katika eneo hilo pamoja na wafanyakazi wanne wa jalala hilo ambao wameongezeka. Afisa mmoja wa hapo awali alitangaza kuwa takribani watoto watano walikuwa ni miongoni mwa waliofariki. Maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki yamekumbwa na mvua kubwa hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na Uganda, Ethiopia, nchi ya pili kwa kuwa na watu wengi katika bara la Afrika. Mwezi uliopita watu 250 walifariki kufuatia maporomoko ya udongo yaliyoharibu eneo la mlima kusini mwa Ethiopia. Mnamo mwezi Februari 2010, maporomoko ya matope katika eneo la mlima Elgon mashariki mwa Uganda yaliua takribani ya watu 350. Tutoke Afrika Mashariki moja kwa moja twende mpaka Mashariki ya Kati ambapo tunaambiwa kwamba mazungumzo ya kusitisha vita kufanyika leo hii mjini Doha. Mazungumzo ya usitishwaji vita katika ukanda wa Gaza yanafanyika siku ya leo nchini Qatar. Vyanzo vitatu vilivyo karibu na mazungumzo hayo limeliambia shirika la habari la AFP, huku ushiriki wa Hamas ukiwa bado haujathibitisha hilo. Mazungumzo hayo mapya ya kusitisha mapigano yaliyoitishwa na nchi ya wapatanishi Qatar, Marekani pamoja na Misri yanafanyika Doha, kimesema chanzo hicho karibu na Hamas na kingine kilicho karibu na mazungumzo hayo mbele ya mkurugenzi wa shirika la Marekani la CIA William Burns, kulingana na chanzo cha watu watatu. Wapatanishi wamekuwa wakijaribu kwa miezi kadhaa kufikia makubaliano juu ya usitishwaji wa vita baada ya miezi 10 ya vita vibaya kati ya Israeli pamoja na Hamas, ikiambatana na kuachiliwa kwa mateka waliotekwa nyara na Hamas wakati wa shambulio ambalo halijawahi kutokea mnamo Oktoba 7 katika ardhi ya Israeli. Mwishoni mwa mwezi Mei, Rais wa Marekani Joe Biden alizindua mpango kutoa suluhu ya wiki 6 ikiambatana na kujiondoa kwa Israeli kutoka katika maeneo yenye makazi wengi huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka dhidi ya wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa na Israeli.
Ofisi ya Bwana Netanyahu ilieleza kuwa kina masharti yake siku ya Jumanne, ikiwa ni pamoja na kupiga kura ya turufu kwa baadhi ya wafungwa wa Kipalestina. Afisa mwandamizi wa Hamas amethibitisha katika upande wake kwamba Hamas imeendelea na mashauriano yake juu ya upatanishi huo. Duru hii mpya ya majadiliano inakuja huku mzozo ukitishia kulikumba eneo hilo baada ya mauaji ya kiongozi wa Hamas mjini Teherani pamoja na afisa mkuu wa Hezbollah karibu na mji wa Beiruti. Na Rais Biden amesema siku ya jana kwamba kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza kunaweza kusaidia kuepusha jibu la Iran dhidi ya Israeli. Wapatanishi hawa hadi hivi sasa wamefikia mapatano moja tu katika mzozo wa Gaza uliodumu kwa wiki moja mwishoni mwa mwezi Novemba, ambao uliwezesha kuachiliwa karibu mateka 100 baada ya wafungwa 240 wa Kipalestina kuachiliwa. Israeli imeahidi kuangamiza Hamas iliyoko madarakani tangu mwaka wa 2007 na ambayo inachukua kuwa ni kundi la kigaidi pamoja na Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya baada ya shambulio katika ardhi yake ambalo lilisababisha vifo vya watu takriban 1198, wengi wao wakiwa raia, kwa mujibu wa hesabu za AFP ikijikita data rasmi za Israeli. Kati ya watu 251 waliotekwa nyara siku hiyo, 111 bado wanazuiliwa huko Gaza, kati yao 39 walifariki kulingana na jeshi. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 39,965 kulingana na data kutoka katika Wizara ya Afya ya serikali ya Gaza inayoongozwa na Hamas ambayo haitoi idadi kamili. Wakati huo huo, Israeli inaendelea kusubiri mashambulizi kutoka Irani wakati wowote, na wakati Joe Biden amebainisha siku ya jana kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza yanaweza kuzuia Teherani. Hamas ilitangaza kwa vyombo vya habari kadhaa vya Marekani kwamba haitashiriki katika mazungumzo ambayo yanafanyika leo hii Alhamisi. Na katika vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraini, tunaambiwa kwamba Ukraini imesema kwamba inafungua njia salama katika eneo la Kursk nchini Urusi. Wanasema Ukraini imetangaza siku ya jana kwamba inafungua njia za salama za kupitisha misaada ya kibinadamu katika eneo la mpaka la Urusi katika siku ya 8 ya mashambulizi ambayo haijawahi kushuhudiwa na ambayo yanaendeshwa na vikosi vya Kiev katika ardhi ya Urusi ambayo yalisukuma makumi ya maelfu ya raia kutoroka katika makazi yao. Hata hivyo, gavana katika jimbo la Urusi ametangaza hali ya hatari, akitaraji hali ngumu sana kutokana na mashambulizi ya mabomu ya vikosi vya Ukraini katika eneo hilo. Ukraini inataka kuunda eneo lisilokuwa na wanajeshi katika jimbo la Urusi la Kursk ambapo vikosi vyake vilianzisha mashambulizi ambayo hayajawahi kushuhudiwa mnamo Agosti 6 ili kuwalinda raia wake wa mpakani kutokana na mlipuko wa mabomu ya Urusi. Waziri wa Ukraini ametangaza siku ya Jumatano jana. Kuundwa katika eneo hilo lisilokuwa na wanajeshi katika jimbo hilo ni hatua ya kulinda jamii zetu za mpakani dhidi ya makombora ya kila siku, waziri wa mambo ya ndani wa Ukraini amesema katika taarifa yake.